Nidhamu ya chama. Nidhamu ya chama inakwenda sambamba na unyenyekevu wako mbele ya chama hiki, kwamba wewe si kitu mbele ya hiki chama, na wewe unaonekana kitu kwa sababu chama hiki kipo. Sasa wapo watu wachache nashindwa kuwaelewa kabisa. Yuko mtu mmoja amesoma, amepata kazi kwenye serikali, amekuwa mtu mwandamizi, amefanya kazi Ikulu, baadaye CCM ikaona anafaa kuwa kiongozi, akapewa dhamana ya uongozi, akahudumu miaka inakaribia 10 ndani ya CCM hii. Alikuwa mshamba tu, leo amekuwa akawa mtu wa maana. Hata suti alikuwa hajui kuvaa. Kazi ile ya CCM tukampiga suti za hapa na pale. Alikuwa mtu mmoja kutoka Uswege, kazi ya CCM ikampeleka ng'ambo. Anang'ara, anashindwa kuelewa ya kwamba kung'aa kwake kumetokana na chama chetu cha Mapinduzi. Kwenye chama chetu ukipewa adhabu kwenye chama chetu, angalia sana, hapo ndio wakati wa kumwomba Mungu akupe hekima. Kaa kimya. Ukipewa adhabu kwenye chama hiki, alafu ukatoka pale nje ukaanza kupiga mdomo, tunajua wewe hujaiba na adhabu ile haikutoshi. Sasa wako watu nahuzunika nikiwaona na ninawasihi vijana, watu kama hawa tena, muombe Mungu awaepushe na tabia na mienendo yao kabisa. Kamati kuu ikifanya uamuzi, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, yaani upende usipende, ndio ishatoka hiyo. Kwa sababu kama ni kamati kuu, mwenyekiti wake mwenyekiti wa CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake Mzee Mangula ndio mkuu wa mambo ya usalama na maadili humo ndani ya CCM, na huyo mzee ni hatari fire. Makamu wake mwingine ni rais wa Zanzibar. Wajumbe, katibu mkuu wa CCM Bashir, mnamfahamu? Mzee wa mitambo, mnamjua? Wajumbe wengine, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, spika Baraza la Wawakilishi, makamu wa pili kule Zanzibar. Halafu tunakuja wazee wa chama, tuko pale. Tukifanya uamuzi huwa hatubabaishi, tumemaanisha. Na ukikwamia pale, ile ngoma hata Mungu amebariki, ndio haichomoki hiyo, tulishaimaliza, imeisha hiyo. Sasa kuna watu tutawafundisha adabu mwaka huu. Na vile wana CCM tumeelewana, wana CCM wakorofi hakuna siku hizi. Wachache hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, wachache wachache, na tunaombea kwa Mungu aondolee vishawishi wachache. Alafu muwe na amani hapa Mbeya, hapa ni upinzani, kwa hiyo tunaruhusu kiwango fulani cha kumuonyesha huyu bwana kazi yake ilifika mwisho. Kwa muwe na amani hiyo ndio, msiparuane hiyo yenyewe, lakini tunawaruhusu muonyeshe. Kwa hiyo namna ambavyo tutawapima hapa sio sawa kama tutakavyowapima kwenye jimbo lina mbunge wa CCM. Nataka kuona hiyo amani. Kwa hapa hapo ni wake, ni wake, ni wake, ni wake, ni wake, ni wake, katika namna ya kumuonyesha baba anza kuaga.
Ndivyo? Haiwezekani. Huwezi kuvuruga mbunge wa CCM. Tunataka yule amalize muda wake. Hata huyu naibu spika ni naibu spika huyo huyo mpaka baada ya mkutano mkuu huko, na mpaka anakuja kukabidhi mwenzie. Wale wengine wabunge wa kawaida, maana si mbunge wa kawaida, wale wa kawaida mwisho ni baada ya mkutano mkuu wa CCM tarehe 11, 12, mwenyekiti rais wetu atapanga siku ya kusema sasa ubunge umekwisha, ili waende wakaingie kwenye kinyang'anyiro. Tumeelewana? Lakini sasa hivi kule kwenye maeneo ambayo kuna wabunge wa CCM waendelee kuchapa kazi ya lala salama. Lakini kama mjomba miaka mingi hukuwepo, oh, tuanze kuaga, kuaga, kuaga ni ungwana, kama ambavyo tunamwambia huyu wa kwenu aage, na tunawaambia pia wabunge wa CCM ambao hawakufanya kazi waendelee kufanya nini? Kuaga, kwa sababu hatutawapa dhamana kipindi hiki. Lakini kubwa vijana, kuwa watu wapya, tuachane na mazoea, tuachane na tabia zisizofaa. Tukaandika Watanzania, tutakuwa CCM mpya na chachu ya kuileta Tanzania mpya. Mimi nataka niwaambie, baada ya kazi kubwa ya kampeni tulipata kura za mgombea urais wa CCM asilimia 58. Ilikuwa chini ya kura zote asilimia tumewahi kupata. Sasa nataka niwatafsirie ile asilimia 58 maana yake nini? Asilimia 58 ile haikuwa ya Magufuli, kwa sababu Magufuli anafahamika rekodi yake miaka 20 iliyopita akiwa waziri pahala na pahala, amefanya kazi kubwa. Hizi barabara zote zimejengwa hapa Tanzania awamu iliyopita, waziri kipindi kikubwa alikuwa ni Magufuli. Kwa hiyo kuhusu yeye kama mgombea kipindi kile, Watanzania walikuwa wanaifahamu kazi yake nzuri sana. Lakini Magufuli alikuwa anagombea kwa tiketi ya CCM ambayo wakati ule mwaka 2015 ilikuwa ngumu sana kutembea, vijana wadogo wa shule chuo wamevaa nguo za CCM na wanatembea kwa amani, ilikuwa ngumu sana. Wakina mama ilikuwa tunaweka nguo kwenye mkoba, halafu tunakwenda mpaka kwenye mkutano, tunavaa, mkutano unaisha, tunatoa kwenye mkoba, ndio tunaenda. Lakini leo tunajimwaga tu barabarani. Tena watu wengine wanasema hiyo nguo bwana mimi nahitaji bwana, nimeipenda. Uongo kweli? Tafsiri yake ni kwamba ile asilimia 58 ilikuwa ya ChamaChaMapinduzi, ilikuwa ya CCM. Ile asilimia 58 ilikuwa ya CCM. Asilimia za Magufuli tutazipata mwaka huu baada ya kuwa amepewa kazi na akaichapa kweli kweli. Walisema Magufuli ni mzuri, tatizo ni CCM. Nataka niwatangazie hapa, hata sisi ndani ya CCM tumenyoosheka vizuri mno. Nidhamu yetu imeongezeka maradufu. Viongozi wa CCM kipindi hiki sio viongozi wa kutembea mabega tu kama madereva wa trekta, hapana. Viongozi wa CCM kipindi hiki wanalazimika kuwa watu wanyenyekevu, watumishi wa watu, watu waadilifu, wasiojipenda wenyewe, wanaowatanguliza wana CCM kwanza. Viongozi wa CCM lazima wafahamu wao ni viongozi watumishi, wanachukizwa na rushwa, wanachukizwa na ubadhirifu wa mali za umma na mali za chama. Viongozi wa CCM wanatakiwa kuwa watu wapole, lakini wakali kwa mambo ya hovyo. Viongozi wa CCM hakika wanatakiwa kuwa mfano. Viongozi wa CCM hata wakiwa wanatembea kule nje, wananchi wana shida, watawafuata viongozi wa CCM wakiamini Hawa ndio wanaserikali, tukipeleka shida zetu wataelekeza serikali ikazitatue kero hizo. Hiyo ndio CCM. CCM mpya ambayo ni chachu ya kuileta Tanzania mpya. Kwa kwanza kwenye chama, kwa kweli tumenyoosheka. Ndio maana katika uchaguzi huu ndani ya chama tunasisitiza, tunataka viongozi watakaopatikana kwa haki mbele ya umma wa wanachama na vikao vyenye dhamana. Na tumesema hatutaki rushwa kuwa kigezo cha kumpata.